Habarini tena wapenzi watazamaji wa Pux Pyzah Channel. Leo hii tutaenda kujifunza trick ambayo utaitumia kuangalia channel yako ubora wako inaendeleaje na kuedit mambo mbalimbali. Trick hii itaenda kuelekeza ni jinsi ya kuona viewers zako zote za akaunti yako, subscribe wangapi, comment ngapi, wangapi wameongoza kwa kusubscribe, jinsia gani, ni ya kike sana, kama ni ya kiume, umri gani ambao wanaangalia sana video zako. Kwa hiyo inaweza ikakusaidia wewe unavyotengeneza video nyingine una target nini, kwa sababu unaangalia kabisa aina gani ya watu wanaokuangalia. Vile vile inakuonyesha mataifa ambao yote wanaangalia video zako na taifa gani linaongoza, linafuatia lipi. Komenti zako zote unakuwa unaziona. Kwa vile vile tunahusika na mambo ya kutengeneza website, YouTube channel hizo tunazimanage, tunatengeneza mambo ya social media, tunatengeneza ★audio cover, manembo, mabango, vitu vingi kama unavyoona hapo kwenye list na vingine zaidi. Kwa kama mambo ya kompyuta au mambo ya online unaweza ukapiga kupitia hiyo namba unayoiona hapa, tukawasiliana, tukaeleweshana na tukaona tunasaidiana hivi. Bila kupoteza muda, nataka twende moja moja, twende Play Store. Play Store hapo ndio utabidi usearch hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaandika YouTube Studio, ukaandika Creator. Ukiandika Creator Studio kama hiyo hapo jina unaoliona hapo ni hili, inakuwa fresh. Kwa hili hapa sasa. Kwa ukishaliandika hilo hapo fresh. Mimi nimesha install, kwa kama ulikuwa bado unaweza ukainstall mwenyewe. Unaweza ukaopen kwa kutumia hapo au ukarudi kabisa kwenye mafaili yako ukakuta imesha downloadiwa ukaifungua. Kwa automatically hii hapo huwa ina adapt email uliyosaini hapo. Kwa umeona kama hapo sija saini kwa sababu email ipo tayari imesha. Kwa hii hapa kama tulivyokuambia, kwa inaonyesha takwimu zote. Kwa hapa ndo unaweza uka select dashboard, unaweza uka select analytics, comments, playlist, video, ukawa unaendelea kuangalia. Mfano tu kama hapa overview ndo inaonyesha tu labda kwenye last hizo nani days ambazo zilikuwa ni 28 ilikuwaje, imetokea nini, kama ni mapato inaonyesha hapo, kwa sababu hii bado haipo kwenye mfumo wa monetization, ndio maana hapa inasoma sifuri, ila ingekuwa ni kiasi gani ingesoma. Kwa hapa vile vile imeonyesha latest video performance ambao ndio umeonyesha video hii hapa, watch time ni hivyo hapo, umeonyesha sijui average duration ya kuwatch. Kwa unajua hawa watu wamewatch dakika hii hapa hadi hii hapa. Kwa inaeleza kila kitu. Okay. Haya. Tunakuja mfano sasa, mfano kama hii video ya huku imeonyesha kabisa viewers, mfano hii hapo video ya mwisho video viewers moja, hiyo ya video ya mwisho kuweka comment hamna, no like. Hii hapa imeonyesha viewers 6, no comment, like moja. Hii hapa 8. Kwa huku unaona zote. Kwa vile vile unakuja kwenye comment, video za mwisho mwisho ambao watu wamecomment, mfano ndio hii hapa, mwingine hii hapa, mwingine hapa anaitwa Nick Boy Play Media amecomment hapa na kubali. Kwa design kama hiyo hapo. Unaweza ukaja labda kwenye video huku ukaona video zako zote kama hiyo sijui 92, hiyo 10, hiyo ngapi, video zako zote ukaziona trending zake zimeenda kiasi gani, kama hiyo hapo comment ngapi, sijui like ngapi, ina ngapi. Kwa kama hiyo hapo umeona ina 200 comment 40, hiyo huko ina 140 na ngapi, hii ina 300, 300 na ngapi, hii hapa ina 700, ina 300. Kwa kila video unaiweza kuiona. Hii hapa ina kwa kama hizi ni zote ulizo upload. Kama kuna live zinakuja hapa. Kwa kwenye mimi sijaiweka live.
Kwa kuna 200. Kwa hapo unaweza ukaziona zote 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 zote. Kwa ndo uzuri wa hii application, inaweza inakusaidia vitu vyote kuziona. Mfano kama hii hapa ina K moja, ina MB, ina watu walioangalia 1132, ina 200. Kwa mfano kwa hapa unaweza ukafuta video, unaweza ukaifuta au ukaiedit. Mfano labda tuje nataka tuonyeshe by example. Mfano tunakuja labda nyimbo kama hii Kinagaubaga, kwa hiyo tuna select. Kwa hapa tunaangalia tufanye modification ipi. Ukibonyeza huku, mfano ukabonyeza hapa, hapa ni unataka ukaiangalia YouTube hapa, alafu ukibonyeza hichi hapa unakuwa unataka kushare, na ukibonyeza hichi inamaanisha wewe unataka kufanya nini? Kuiwatch. Haya, kwa kama comment hapa nimeangalia ni huyu ni moja ndio ambaye amecomment, watu walio ina like ngapi. Kwa naweza nikabonyeza view more. Kwa naweza nikaangalia dakika za mwisho watu waliangalia ngapi, watu wangapi. Kwa like trending zake simuona imepatikana sana sana wapi, inamaanisha wengi wameiona kupitia YouTube channel. Kuja revenue mfumo hapa, kama una malipo ndio unakuwa wewe mwenyewe unaweza kuiona imeingiza kiasi gani, ndio hapa. Haya mambo nayo ni ya traffic vile vile kuonyesha. Tuje hapa kwenye audience, kwenye hapa audience, ngoja hapa kwa mwisho hapa kwenye audience sasa ndo utakuja kugundua design. Tunaanza na gender hapa ndo utajua kwa hapa amekwambia not enough to show. Inamaanisha watu walioangalia sana sana hauwezi kugundua. Utatafuta video nzuri nzuri ambayo inaweza ikaonyesha, maanisha hapa hawakupata data sahihi ambayo ni jinsi gani wameangalia. Kwa hiyo mfano tunakuja labda kwenye edit, labda hii hapa nataka niweke kwa huku, unaweza kuongezea tags. Labda naweza nikaongezea at least, nimeshaongezea kwa, nikaangalia kama kuongezea nini kutoka kwa vile vile naweza nikaedit labda description, labda nikaongezea description family about Pux Pyzah. Kwa nikaruka nikapaste. Haya, tuchukulia ndo niliyoyaandika, nikapaste. Kwa nikarudi, kwa ukirudi bado utayakuta. Kwa hapa labda kinagaubaga, labda ni education, kwa tuchukulie tunabadilisha, tunaandika labda education. Kwa tunaweza tukaja kwenye advance more. Kwa vile vile tutaangalia ni aina gani zipo huku. Hebu mfano nataka Taarifa zilizopo tumeziongezea nyingine kama ulivyoziona hizi ambazo hazikuwepo. Ngoja twende YouTube tuiangalie kabla ilikuwaje na saizi tuisha na nini. Je, hizo taarifa ni kweli zina update au no update? Kwa mfano labda tu searching Bcash Kinagaubaga. Haya, Bcash Kinagaubaga hii hapa. Umeona title Bcash jinsi ilivyoandikwa. Kwa ili tutapofanya changes ujue ni kweli. Umeona ni Bcash ilivyoandikwa, lakini sisi kule tumefanya update. Kwa hiyo inamaanisha tunatarajia nani atakuwa ni mawili tofauti. Tutoke hapo tuje mfano upande wa comment, wa eti comment nani description. Tukija kwenye description, umeona hapo ameandika mwisho kusubscribe tu. Umeona kwa hapa hamna kitu kingine ambacho kwa uwazi huko free. Umeona hii description ilipoishia, nothing else. Haya, so umeona ilipo saizi, turudi kule turudi huku na huku tumeadd hizi description. Hebu tufanye tubonyeze save. Kwa hapa kwa tayari imesha be edited. Kwa hebu turudi, taarifa tumeziona hizi, hebu tufanye tu refresh, tutoke tu refresh, ndio hiyo hapo. Kutaangalia je, taarifa zile zimefanya in update. Naona mtandao uko very slow. Kwa umeona jina limebadilika tena, hili hapa. Mwanzoni unalikumbuka lilivyokuwa na saizi limebadilika tena. Ngoja tuje labda mambo ya description. Description umeona kama huko imeongezeka, sijui nini unahitaji nini na nini na nini. Ile huduma ambazo tuliziongezea kwenye message about nini about nini, kama umeona na jina limebadilika pale, haikuwa B ya ile ilikuwa ni Bcash moja kwa moja. Okay. Kwa ni kuhusu credit umeona imefanya kazi. Turudi sasa, tuashumu unataka kuidelete, unaweza ukaibonyeza hiyo hiyo. Huku kwenye analytics ndio kama tulivyosema, unaweza ukaangalia vitu mbalimbali mbalimbali, interaction huku tulisema bado. Haya, mpaka hapo labda tuje hapa edit, kwa tuje kwenye more advanced.
Imeanza kwanza, una iselect video ambayo unaitaka kuidelete. Ukisha unakuja kwenye edit. Edit nadhani niishaelekeza ni hichi hapa hichi. Kwa hiyo unakibonyeza hicho kibata hicho kidude. Ukibonyeza hicho hapo ndo unaweza kufanya nini? Kuedit. Kwa unakuja ukisha kibonyeza ndio advanced delete from YouTube. Kwa hata hapo kwenye list unaona imeshafutika kabisa. Kwa na matumaini hata mfano tukaenda huku tukaandika GPS kinagaubaga, hawajaelewa kwa video deleted. Mfano sasa kuna kile kipengele ambacho tulisema kimoja kimebaki. Mfano chukulie hapa ina watu ambao wameipenda 20, ambao hawajaipenda moja, ina viewers almost 1,192. Comment, kuna jamaa amecomment hapa. Wewe mwenyewe unaweza ukaplay ukuta unapiga like, unaweza kumwambia kwa kule nako itakuwa updated. Ukienda kule na utakuwa updated kwa sababu wewe mwenyewe umeona tuliedit kule vitu na wewe. Hii nyimbo inasema Ronaldo akicheza nyimbo ya Diamond Platnumz. Labda tuende sasa kwenye huku analytics ambazo kwa itakuwa inakuonyesha huku ikoje, huku tulielezea. Mfano hii hapa sana sana mtu wameigoogle, asilimia kubwa watu waliigoogle ndo wakaiona. Asilimia zinazofuata 42 ni watu wali search YouTube ndo wakaiona. Kwa hiyo inakuonyesha kabisa video yako wengi wameionea kupitia wapi. Kwa hiyo hapa inaonyesha kabisa watu wali search kupitia. Kwa hiyo inaonyesha kabisa wengi wali search kwa kupitia labda kwenye hizo Chrome, Opera Mini. Haya, tuende kwenye audience. Audience bado naona na hii nao wamesema not enough to show. Kwa sababu tuliweka last hizo hapo. Lakini tukiweka mfano lifetime itaonyesha yani tokea imeanza. Lifetime nadhani ndio okay. Hebu tufanye mwaka mmoja uliopita. Bado naona labda hebu ngoja tuchague video ya karibuni karibuni hivi. Tuchukulie hii hapa. Ina sidhani kama itakubali kwa sababu naona inaonekana ni ya long time. Kwa ni audience. Maybe tuichukulie last epoch. Not. Au sijajua ni shida ni nini. Okay, ila almost nadhani vitu vya muhimu nimeshaona kwa statistics zinaonyeshaje. Video zote zinaonyesha, kuzifuta kufanya nini ni wewe tu. Kwa mfano labda wewe unaweza kuselect kwa ukitaka sijui mambo ya analytics hapa kwa ujumla, unakuja hapa inakuonyesha kabisa trending zako zote zikoje. Comment hivyo unaweza kuja kuangalia comment kwa ni watu waliokuwa wana comment baadhi ya hizo nice cool video ni hao watu walio Unaweza kuangalia playlist zako ndio hizo hapo, dashboard kama hivyo. Kwa hiyo almost tunaona, nadhani nimemaliza, na subscriber wenyewe wanaonyesha hapo. Kwa vile vile na wewe mwenyewe usisahau kusubscribe na kukumbusha hilo jambo, inabidi uongezee mchango hapo.